Majibizano ya risasi kati ya polisi wa Kenya wanaolinda amani nchini Haiti na genge la wahalifu ambalo hufanya uhalifu ikiwemo mauaji, utekaji na ghasia nyinginezo nchini Haiti. Takribani Wapalestina 35 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli huko Gaza, wakiwemo 12 waliokuwa wakilinda malori ya misaada yanayoingia katika ukanda huo. Na mtoto wa kike wa miaka 11 kutoka Sierra Leone aliyenusurika peke yake katika ajali ya boti ameokolewa baada ya kukaa kwa siku 3 baharini katika kisiwa cha Lampedusa nchini Italia. Mtazamaji, hii ni Wasafi TV, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Watu wenye silaha nchini Haiti wamewaua watu 9 katika msururu wa machafuko ya hivi karibuni ya magenge yenye nguvu katika taifa hilo la Caribbean. Shambulio hilo limeonekana kama kulipiza kisasi kulikofanywa na wahalifu dhidi ya wenyeji ambao walikuwa wamesaidia maafisa kudhibiti tena makao makuu ya polisi. Magenge yenye nguvu nchini Haiti yanadhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu Port-au-Prince na kufanya vitendo vya kiholela vya utekaji nyara, ubakaji na ghasia nyinginezo zilizokithiri licha ya kutumwa kwa kikosi kinachoongozwa na Kenya ambacho kinajaribu kusaidia polisi wa eneo hilo kurejesha hali ya utulivu. Mwishoni mwa juma karibu watu 200 wameuawa huko Port-au-Prince, ingawaje Umoja wa Mataifa umeweka idadi ya waliofariki kuwa 184, wakiwemo wazee 127, wanaume na wanawake. Mjumbe wa usaidizi wa usalama wa kimataifa Godfrey Otunge amesema ataanza operesheni madhubuti katika awamu ya pili, huku akionya wahalifu kwamba siku zao zinahesabika.
Before Christmas, I'm now fully going to embark on decisive operation.
Kabla ya Krismasi sasa niko kamili na nitaanza operesheni madhubuti.
And that's the second phase. And that's where I'm saying that the days are numbered for the thugs.
Na nasema hii awamu ya pili siku zinahesabika kwa magenge ya wahalifu.
It is either you surrender to the authorities, that is your government, or we are coming for you.
Ni ama ujisalimishe kwa mamlaka ambayo ni serikali, au tunakuja kwa ajili yako, kwa sababu hatutalala na hatutakaa.
Because we are not going to sleep. We are not going to sit.
Tutakuwa huko nje mchana na usiku.
We'll be out there day and night. We are coming for you. Because we are not going to sleep. We are not going to sit. We'll be out there day and night.
Kwingineko, Wapalestina 35 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli huko Gaza, wakiwemo 12 waliokuwa wakilinda malori ya misaada yanayoingia katika ukanda huo. Madaktari wa ndani na mamlaka ya ulinzi wa raia inayoendeshwa na Hamas wamebainisha kuwa walinzi 7 wameuawa katika shambulizi huko Rafah walipokuwa wakilinda malori ya misaada dhidi ya wizi wa kutumia silaha, jambo ambalo wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanasema ndio kikwazo kikuu cha kupeleka misaada kusini mwa Gaza. Shambulio lingine limesababisha walinzi 5 kuuawa huko Khan Yunis. Jeshi la Israeli limesema limefanya mashambulizi madhubuti dhidi ya magaidi wa Hamas wenye silaha ambao walikuwa wamepanga kuyateka nyara malori hayo. Malori hayo yalikuwa yamebeba unga kuelekea kwenye maghala ya shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Katika shambulio lingine, watu 15 wameuawa karibu na kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, huku watu 30, wengi wao wakiwa watoto, wakijeruhiwa katika mashambulizi hayo mawili. Mtoto wa kike wa miaka 11 kutoka Sierra Leone aliyenusurika peke yake katika ajali ya boti ameokolewa baada ya kukaa kwa siku 3 baharini katika kisiwa cha Lampedusa nchini Italia. Shirika la hisani la uokozi la Kijerumani limesema wafanyakazi wake wa melini waliokuwa njiani kuelekea kwenye tukio jingine la dharura walisikia sauti baharini ya mtoto huyo majira ya saa 9 alfajiri. Ameokolewa akiwa amevalia jaketi maalum la kumsaidia kutozama huku akiwa anaelea baharini akiwa juu ya boya la kuogelea. Mtoto huyo amewaeleza shirika la uokoaji la Kijerumani kwamba alisafiri kutoka mji wa Sfax, Tunisia kwa boti ya kuundaunda akiwa na watu wengine 45 na ilizama kutokana na dhoruba ya baharini. Na hatimaye Damascus. Wapiganaji wa waasi wa Syria wameharibu kaburi la hayati Rais Hafez al-Assad, babaye rais wa Syria aliyepinduliwa Bashar al-Assad. Kaburi hilo lina makaburi ya mke wake Hafez al-Assad na mtoto wake mkubwa. Waasi wanaoongozwa na kundi la Kiislamu la hayati Tahrir al-Sham walikusanyika kwenye kaburi katika mji wa nyumbani wa familia hiyo Qardaha, kaskazini magharibi mwa eneo la pwani la Latakia.